Uingereza imesema kwamba itatambua rasmi taifa la Palestina ifikapo Septemba iwapo Israel haitachukua hatua za kupunguza mateso yanayosababishwa na njaa inayoenea kote Gaza na kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika vita vya karibu miaka miwili dhidi ya kundi la Hamas. Onyo hilo ambalo limekabiliwa na ukosoaji mkali kutoka Israel limetolewa baada ya taasisi ya kufuatilia hali ya njaa kusema kuwa hali mbaya zaidi ya njaa kali iko karibu kutokea na hatua za haraka zinahitajika kuzuia vifo vya maelfu. Mamlaka ya Palestina imesema kuwa zaidi ya watu 60,000 sasa wamethibitishwa kuuawa kutokana na mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Tahadhari hiyo ya njaa pamoja na idadi mpya ya vifo ni viashiria vya kutisha katika mzozo ulioshika kasi tangu Oktoba 2023 wakati kundi la Hamas liliposhambulia Israel na kusababisha mashambulizi makali ya kijeshi yaliyosambaratisha maeneo makubwa ya Gaza na kusababisha migogoro mipya kote Mashariki ya Kati. Ripoti ya Integrated Food Security Phase Classification IPC imesema kuna uwezekano mkubwa wa hali ya njaa Gaza kutangazwa rasmi kuwa janga la njaa, jambo linalotarajiwa kuongeza shinikizo kwa Israel kuruhusu chakula kingi zaidi kuingia. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amewaambia mawaziri wake kuwa Uingereza itatambua taifa la Palestina katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, isipokuwa Israel ichukue hatua madhubuti kusitisha hali mbaya ya kibinadamu Gaza, kufikia usitishaji mapigano, kutoa uhakikisho kuwa hakutakuwa na utekaji ardhi zaidi Ukingo wa Magharibi na kujitolea kwa mchakato wa amani wa muda mrefu unaolenga suluhisho la mataifa mawili. Tangazo hilo endapo litatekelezwa litakuwa la ishara zaidi kwa kuwa Israel bado inadhibiti maeneo ambayo Wapalestina wamekuwa wakilenga kuyafanya kuwa taifa lao, hasa Ukingo wa Magharibi, ukanda wa Gaza na Jerusalem Mashariki. Ufaransa ni miongoni mwa mataifa makubwa duniani ambayo tayari yametangaza kuwa itatambua taifa la Palestina mwezi Septemba, jambo lililokasirisha Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemshutumu Sir Keir Starmer kupitia mtandao wa X akisema hatua hiyo ni zawadi kwa ugaidi wa Hamas na adhabu kwa waathiriwa wa ugaidi wa Hamas. Naye rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa hakuzungumzia mpango wa Uingereza alipokutana na Keir Starmer katika ziara yake huko Scotland, lakini baadaye alisema hakubaliani na wazo la kutambua taifa la Palestina kwa sasa. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amesifu hatua ya Sir Keir Starmer na kuita jasiri, kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Wafa. Licha ya kusema Israel imerahisisha misaada, shirika la chakula duniani WFP jana Jumanne limesema kwamba halijapewa ruhusa ya kupeleka misaada ya kutosha tangu Israel ilipotangaza mapumziko ya kibinadamu kwenye mapigano siku ya Jumapili. Integrated Food Security Phase Classification IPC imesema ushahidi unaongezeka kuwa njaa kubwa, utapiamlo na magonjwa vinachangia vifo vinavyohusiana na njaa. IPC imesema viwango vya janga la njaa sasa vimefikia katika maeneo mengi ya Gaza. Takwimu kutoka mamlaka ya afya ya Gaza zinaonyesha kuwa watu 147 tayari wamekufa kutokana na sababu zinazohusiana na njaa, wakiwemo watoto 88, wengi wao wakiwa wamefariki katika wiki chache zilizopita. Mgogoro huu umekuwa wenye vifo vingi zaidi kuwahi kuhusisha Israel tangu taifa hilo lilipoanzishwa mwaka 1948. Mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, 2023 yaliwaua watu 1200 nchini Israel na kuwateka nyara wengine 251. Tangu Israel ianzishe mashambulizi ya ardhini Gaza, wanajeshi wake 454 wamefariki. Idadi mpya ya vifo vya Wapalestina haijabainisha idadi ya raia na wapiganaji. Maelfu zaidi wanahofiwa kuwa bado wamo chini ya vifusi. Mashambulizi ya angani ya Israel usiku wa kuamkia jana Jumanne yameua Wapalestina angalau 30 katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, huku hospitali ya Al-Auda ikithibitisha kuwa kati ya waliouawa 14 ni wanawake na 12 ni watoto. Aidha, hospitali hiyo imesema watu 13 wameuawa kwa kupigwa risasi za wanajeshi wa Israel kando ya barabara ya Salahuddin walipokuwa wakingojea malori ya misaada kuingia Gaza. Israel inadai kuwa Hamas inazuia misaada kufika kwa raia, madai ambayo Hamas mara zote imekuwa ikiyakanusha. Israel pia inasema misaada imekuwa ikiporwa, lakini Umoja wa Mataifa umesema haujathibitisha ushahidi wa kutosha wa madai ya Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema misaada ya malori 5,000 imeingia Gaza ndani ya miezi miwili iliyopita na Israel iko tayari kusaidia juhudi za kurusha misaada kwa ndege, hatua ambayo mashirika ya misaada yameitaja.